Odi. Samahani, nimekuletea pesa zako.
Una bahati sana Bichiku, ndo nilikuwa nalianza kafara hapa.
Toba, huyu Hamida naye huku kafuata nini? Unataka kujua mimi huku nimefuata nini? Hebu tuliza mshono we Bichiku, tena utulie kabisa kama umeingizwa kwenye kichaka cha miba.
Fata kilichokuleta Bichiku, haya mengine hayakuhusu, yache hapa hapa, labda nikupe faida kidogo. Huyu ndo malikia wangu kwa sasa, naomba muogope huko kijijini kama mnavyoniogopa mimi Dr. Ngunga.
Mungu wangu, sasa kama huyu kawa malikia wa hili pango, si tutakwisha sisi hapa kijijini. Sasa unadhani nitawaacha salama? Mimi sina roho nzuri kiasi hicho, lazima niwawashie moto. Tena mwambie kabisa mwanao Mpemba, safari hii naenda kulipiza kisasi, mimi sio wa kudhalilika. Ngunga, kwa nini umemruhusu huyu binti awe malikia kwenye kambi yako? Tutakwisha sisi hapa kijijini, ana roho mbaya sana huyu.
Na huyu mimi ndo namtaka kwa sababu hizi kazi zinahitaji watu wenye roho chafu kama yeye.
Nataka niwaonyeshe kwamba mimi ni mafia, nateketeza mmoja baada ya mwingine. Mme wangu, tushamaliza utambulisho na mama yangu kakukabidhi kwamba mimi ni wako. Kipi kinafuata sasa?
Una maswali ya kimitego sana we mwanamke. Hapo kinachofuata ni kujenga familia tu mke wangu.
Vipi kuhusu harusi mme wangu?
Harusi ipo mke wangu, hilo ni lazima. Ndio maana mimi sikuanza kulitamka kwa sababu hilo linajulikana. Lakini hapa cha msingi ni kutengeneza familia. Kama unavyoona saizi naendelea kuzeeka tu, nahitaji kuwa na watoto hapa ndani.
Sawa mme wangu, usijali. Sasa itakuwaje kama yule roho mbaya kaolewa na Dr. Ngunga, mchawi wa kijiji? Si atatumaliza sisi, atateketeza familia yangu yule. Nilijua matatizo yamekwisha, nipumzike mimi Bichiku, kumbe matatizo ndo yanaanza upya. Sodoku mwanangu, baba yako Mzee Ngunga alikuwa simba kwenye hiki kijiji. Hakuna mtu asiyemjua na hakuna mtu asiyekuwa anamuogopa. Wote walikuwa wanamuogopa kwa usimba wake. Kwa hiyo na wewe nataka urithi hizo tabia za baba yako. Nataka urithi kila kitu alichokuwa nakifanya Mzee Ngunga. Kalunde mizimu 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 na itogole. Sodoku, mimi sina cha kukuhusia zaidi, lakini nataka nikwambie kwamba nimekuwa kijakazi wa baba yako Mzee Ngunga toka nina miaka 7. Na ujua ukali wa Dr. Ngunga na ujua ufalme wa Mzee Ngunga, lakini sasa hivi alishafariki, umebaki wewe. Nataka nikutumikie wewe kama nilivyokuwa namtumikia Dr. Ngunga. Naamini utakuwa na nguvu kama zile zile za Ngunga. Sodoku mwanangu, kuanzia leo nakupa nguvu na ufalme wa pango hili. Nataka unisaidie kulipiza kisasi. Bichiku, nimekuwa mjane miaka 3 sasa toka mtoto wako Mbege afariki. Sioni maana ya kuendelea kuishi hapa, naomba nirudi nyumbani. Sasa binti yangu Mlole, unataka kuondoka hapa, mimi nitabaki na nani? Na kama unavyojua binti yangu Maneno yupo mjini na familia yake, Mpemba yupo mjini na familia yake. Wewe ndio rafiki yangu wa pekee, nimekuzoea. Naomba tuendelee kuishi wote Mlole, usiniache. Sasa Bichiku, mimi nitaendelea kuishi hapa hadi lini? Maana sina mtoto, sina kazi yoyote ninayoifanya. Ni bora tu niondoke. Mlole, mimi sipo tayari uniache peke yangu hapa. Nianze kulipiza kisasi kwa nani kati ya Mpemba na Moses? Ngoja nianze na Mpemba. Naanzaje sasa hapa? Itabidi nipate mtu ambaye ataishi naye Mpemba karibu. Nimepata wazo. Ngoja nianze na Mlole, shemeji yake na Mpemba. Nimuunganishe kwenye chama chetu. Akishakubali basi mipango mingine itaendelea. Mlole akikubali kuungana na mimi tu, mipango yangu itakuwa rahisi sana. Baba, mama, kwa elini mimi naenda shule.
Sawa, masomo mema mwanangu. Maneno mke wangu, huyu mtoto kashakuwa sasa, unaonaje tumtafutie mwenzake?
Ni wewe tu mume wangu, mimi nipo tayari. Si unajua mimi nipo hapa kwa ajili ya kukujengea familia.
Sawa mke wangu, itabidi apate mdogo wake huyu.
Sasa mimi nitaendelea kuishi pale kwa Bichiku hadi lini, ili hali sina hata mtoto mmoja? Itabidi niondoke nitafute familia nyingine sasa. Mlole, ni bora nimekutana na wewe hapa. Nilikuwa nakutafuta kama shilingi ya mkoloni. Ngoja nije hapo tuzungumze. Sasa Mlole, mimi nilitaka nikushauri kitu kimoja. Maana naona upo upo tu hapa kijijini, huna mbele wala nyuma. Hadi leo bado unaishi kwa Bichiku yule mama mkwe wako, ili hali mme wako alishafariki miaka 3 sasa imepita. Sasa mimi nakuomba kitu kimoja, kama inawezekana ujiunge kwenye chama chetu cha wachawi. Yaani mimi niwe mchawi? Ah, hapana, haiwezekani kwa kweli. Mlole, unazijua faida za kuwa pamoja na sisi wewe? Utakuwa unakipata kila kitu unachokitaka hapa kijijini. Sio muda wa kuishi kinyonge huu Mlole. Amka sasa, utaishi kama mfungwa hadi lini? Ni kweli nataka kuwa huru sasa, maana naona pale Bichiku ananibana. Sawa, mimi nimekubali.